Pia tutakuwa nao hapa hii leo tukiungana nao moja kwa moja kutoka Dodoma wakiongozwa na John Kabale ambaye yeye ni mkurugenzi msaidizi wa TAKUKURU hapa nchini, na naambia muda huu yuko tayari kutoka kule Dodoma. John, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Vipi za majukumu?
Salama, habari za Azam TV?
Njema, njema, njema. Sijui huko Dodoma, maana Dodoma wakati fulani joto, wakati fulani baridi, hapaeleweki.
Ndo makao makuu Dodoma bwana. Karibuni, karibuni sana. Ya joto, mvua, lakini yote heri. Tuko hapa, tuko wa afya kabisa.
Naam, shukrani sana. Naam, shukrani sana. Karibu sana kwenye mjadala huu kuhusiana na maadhimisho ya hii siku ya maadili na haki za binadamu. Kuna mengi kweli kweli ambayo yamekuwa yakizungumzwa hivi sasa hivi, na miongoni mwa mambo ambayo watu wamekuwa wakiyagusia ni namna ambavyo suala la rushwa wakati fulani linazungumzwa kwa mapana zaidi, ikizungumzwa kama pia wakati fulani lina poteza haki. Ni miongoni mwa masuala mtambuka ambayo yanahitaji kujadiliwa kwa kiasi kikubwa, na bila shaka kwa sababu tuko na wewe hapa, basi unaweza ukatusaidia kutupitisha katika hayo. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji kwamba mbali naye nitakuwa pia na Bwana Maina Henjewele ambaye yeye ni afisa maadili kutoka TAKUKURU, kizungumza nao wote wawili hapa kuweza kujua mawili matatu kutoka kwao. Dhana hii ya kupinga masuala ya rushwa ni pana sana, lakini pengine tuanzie hapa. Ni kwa nini inaadhimishwa katika siku hii?
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza nashukuru sana kukaribisha kwenye studio kuweza kuzungumzia swala hii. Ni kweli kabisa ni dhana ya rushwa ni dhana pana, na ni kweli ni swala ambalo ni swala mtambuka, na ndio maana siku ya leo tumefika studio ili kuelezea wananchi pamoja na wadau mbalimbali kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika, tumezifanya, tunazozifanya na tunapanga kuzifanya. Na hizi zote ni katika kuelekea maadhimisho ya kilele cha siku ya maadili kitaifa ambayo ya kilele chake kitafikia tarehe 10 siku ya Jumamosi, na mwaka huu kitaifa kama tulivyoeleza itafanyika hapa Dodoma katika viwanja vya Nyerere au kwa maarufu wanapaita Nyerere Square, ambapo leo hii ni siku ya ufunguzi na uzinduzi wa wiki ya huduma ambapo taasisi mbalimbali za umma zikionyesha shughuli mbalimbali ambazo zikiwa zinazifanya katika mapambano dhidi ya rushwa. Swala zima ni kuwashirikisha wananchi na wadau wetu mbalimbali katika mapambano haya ya mapambano dhidi ya rushwa. Na hii inapelekea na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo kimsingi inazungumzia maadili, haki za binadamu, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la serikali, wananchi na wadau wengine.
Naam, ukijaribu kuangalia hivi sasa namna ambavyo umelijadili hapo kiupana sana, bila shaka ni dhana ambayo inahitaji kuwekewa nguvu kubwa zaidi. Hali ikoje hivi sasa ya matukio haya ya rushwa hapa nchini, pengine ukilinganisha na miaka kadhaa huko nyuma, hasa tukielekea kwenye hiyo siku ambayo tunakwenda kuadhimisha hili jambo?
Asante sana mtangazaji. Kabla ya kufika huko kwenye hali ikoje, niweke vizuri mambo yafuatayo. Kwanza naomba ieleweke Bwana Henjewele atoki TAKUKURU, anatoka Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma. Na mimi hapa John Kabale, mkurugenzi msaidizi, natoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini kabla ya kufika huko, kwa sababu nazungumzia rushwa, ni vizuri pia watazamaji, wananchi wafahamu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni nini. Ni taasisi ya umma ambayo ipo kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2007. Sasa hii sheria imeweka majukumu ambayo ndio huko nitaelezea sasa kwamba ni kwa nini hali au hali ikoje. Majukumu baadhi yake ni hiyo kuchunguza, kuelimisha na pia kufanya tafiti mbalimbali na kuchambua mifumo.
Sasa ukizungumzia katika muktadha huu wa maadhimisho haya ya siku ya maadili, ambao pia ni vizuri hata watazamaji wafahamu hata historia yake. Tunasema siku ya maadili kwa sababu tunaunganisha siku mbili ambazo ziko kimataifa. Moja ni siku ya kupambana na rushwa duniani ambayo huwa inaadhimishwa tarehe 9 mwezi Disemba, lakini kwa maana ya taifa letu kama unavyofahamu, mwezi huu mtazamaji na mtangazaji, mwezi huu Disemba tuna tukio kubwa sana la kitaifa ambalo ni siku ya uhuru ambayo inaadhimishwa Disemba. Nafikiri wote mmemsikia Mheshimiwa Rais jana akitangaza kuhusu zile fedha ziende kutumika kujenga madarasa. Lakini pia tuna siku nyingine muhimu sana tarehe 10 ambayo ni siku ya haki za binadamu kufuatia lile tamko la dunia ambayo tunasema ni Universal Declaration on Human Rights. Sasa hizi siku mbili, kwa sababu moja ilikuwa inaadhimishwa tarehe 9 na nyingine tarehe 10. Tarehe 9 ni siku ya kupambana na rushwa duniani na tarehe 10 siku ya haki za binadamu. Kwa hiyo serikali iliona ni vema, kwa sababu hizi zote ni taasisi za umma kama nilivyokuambia. Zote kuna taasisi nyingi, si TAKUKURU tu, kuna taasisi nyingi zinazosimamia utawala bora na haki za binadamu. Kwa hiyo ikaona ni vema isogezwe ifanyike tarehe 10 Disemba. Ndio tuko hapa leo. Sasa nikirudi kwenye swali lako ambalo unasema rushwa, kwa sababu mwenzangu
Naam, ulikuwa unajaribu kuzungumzia kuhusiana na uhusiano wa siku hizi mbili, lakini hasa ukielekea kwenye kile ambacho nilikuwa nimekuuliza hapo awali, hali ilivyo hivi sasa kuelekea kwenye kuadhimishwa kwa siku hiyo ya maadili na haki za binadamu.
mtangazaji, kama ulivyorejea tulipoishia, mwanzo alivyokuwa naelezea ndugu yangu Henjewele alitamka ile kauli mbiu, ndo tuanzie huko ninavyotamka kuhusu hali ikoje. Mfahamu kwamba hiyo kauli mbiu inatuelekeza sasa, nitakaposema hali ikoje, tutambue kwamba tutafakari kwamba je, tumefikaje hapo. Alitamka ile kauli mbiu ya kuhusu maadili, utawala bora, haki za binadamu, mapambano ya rushwa ni wajibu wa serikali, wananchi na wadau. Maana yake hapo tulipofika, nitakapokuwa nataja, maana yake ni sisi sote tumefikia hiyo hali. Lakini alitamka hiyo kauli mbiu ikimaanisha kwamba sisi ni wawakilishi tu tulioko hapa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na ndugu yangu kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Zipo taasisi zingine zinazosimamia mambo ya maadili, utawala bora na haki za binadamu pamoja na mapambano ya rushwa. Nikitaja chache, nafikiri ziko kama 9 au na zaidi. Kwa mfano Sekretarieti yenyewe ya Maadili ya Viongozi wa Umma, kuna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na zingine. Baadaye tutakapokuwa tunasema tutawarejea wananchi ili wajue kwamba tuko hapa tukiwakilisha hizo taasisi zingine, lakini na wananchi wote Tanzania nzima. Sasa nije kwenye swali lako. Umesema hali ikoje kwa sasa kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Ni swali ambalo ni fikirishi ambalo mimi na wewe tutahitaji kulitafakari kwamba hali ikoje, kwa sababu ukisema hali ikoje maana yake kuna utafiti uliofanyika na haya mambo ya hali ikoje ni watu wanazungumza, ni mitazamo, tunasema perceptions, mitazamo ya nani. Sasa kwa maana ya hiyo, kwa muktadha huo wa kuhusu hali ikoje, kwa takwimu chache ambazo naweza nikakutamkia kwa zile taasisi ambazo zimefanya utafiti na kuonyesha kwamba hali ikoje. Mimi jumla kutokana na hizo tafiti zilizofanyika naweza nikasema hali ni nzuri na mapambano, wananchi wanajitahidi na nchi inajitahidi, hali inaanza kuwa nzuri. Kwa mfano wa kwanza ni kutajia taasisi iliyofanya utafiti inaitwa taasisi ya Transparency International, wengi tumezoea kuitaja kama TI. Ilifanya utafiti wake ambao matokeo yake yaitoka mwaka jana Januari. Kila mwaka wanafanya utafiti wa nchi 180 duniani. Kwa mwaka ulioisha ambao tulipata matokeo mwaka jana ni kwamba nchi Tanzania ilikuwa imepanda hatua 7 kutoka mwaka uliotangulia tulikuwa kwenye nafasi ya 94, tukaja mwaka uliopita kwenda nafasi ya 87 kati ya nchi 180. Hiyo hali inatuonyesha kwamba wananchi na taasisi zote hizi zimefanya vizuri, tumepanda. Lakini kuna taasisi zingine kama za ndani. Kwa mfano kuna taasisi tunaifahamu, shirika isiyokuwa la serikali inaitwa Twaweza.
Twaweza wao walifanya utafiti nao, waliongea na wananchi, walipata sampuli kutoka kwa wananchi, wakazungumza na wananchi wenyewe, walisema kwa kweli hali ni nzuri, kwamba watu wanaona vitendo vya rushwa vinapungua. Kuna taasisi zingine, kwa mfano wenzetu wamefanya kwenye Ngati mwaka jana, ulitoka mwaka 2020, anaitwa our ESRF, wanafanya tafiti za kiuchumi na kijamii, nao pia wamezungumza. Kwa hiyo ukiangalia katika takwimu hizo chache, kwa sababu zipo zingine na kwa sababu si kipindi kina mambo mengi, tunahitaji kuzungumza mengi, lakini hivyo tu litoshe kuthibitisha kwamba hali inaenda vizuri, lakini bado tunahitaji juhudi za pamoja kama kauli mbiu ya siku hii ya maadili ilivyosema kwamba maadili, haki za binadamu, utawala bora, mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la serikali, wananchi na wadau wengine, ili tuone hali ikifika mwisho tuone tunapungua zaidi ya hapo.
Naam, kwa upande wake Maina Njewele, wewe unahusika sana na viongozi mbalimbali wa umma na wafanyakazi wa umma. Huko nyinyi mnafanyaje kazi sasa hivi na mnafanya nini ili kuhakikisha ili hii changamoto inapungua kama si kuisha kabisa kwenye kuelekea kuiadhimisha kwenye hiyo siku?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama alivyozungumza mwenzangu ndugu Kabale, ni kweli kabisa taasisi hizi kwa pamoja tunahakikisha kufanya kazi kwa uwazi na uwajibikaji ili kuweza kurudisha au kuimarisha imani ya wananchi kwa serikali yao. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ni kweli ni chombo ambacho kinasimamia utekelezaji wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma wa mwaka 95. Labda kwa ufahamu zaidi, sekretari yenyewe inasimamia viongozi, na viongozi hawa ni wale ambao wametajwa kwa mujibu wa sheria yenyewe ya maadili katika kifungu cha 4(1) ambacho kimeorodhesha viongozi ambao wanawajibika na sheria hiyo. Umezungumzia kuhusu watumishi wa umma. Kama alivyozungumza Mr. Kabale, ni kweli leo tutakuwa na taasisi mbalimbali na watumishi wengine wa umma wao wanaangaliwa pale kwenye management ya utumishi wa umma, ambapo kuna idara maalum ambayo inashughulikia maadili ya watumishi wa umma, na kimsingi na wao watakuwepo katika maadhimisho ya wiki ya huduma kwa umma ya maadili, ambao wapo pale katika viwanja vya Nyerere, na watakuwa wakitoa huduma mbalimbali. Lakini wao ndio wanahusika sasa na zile kanuni ambazo zinasimamia maadili ya utendaji kwa watumishi wote wa umma pamoja na sisi. Lakini secretariat kama secretariat yeye inaangalia viongozi ambao viongozi hao wametajwa kwa mujibu wa sheria, na kiongozi aliyetajwa mle ni yule ambaye kama ilivyoelezwa kwenye katiba na kwenye sheria yenyewe ya maadili, ni wale ambao wana madaraka fulani katika ngazi fulani ya umma na nafasi zao ambazo zinaweza zikaathiri utendaji au shughuli nyingine yoyote. Kwa hivyo sio kila kiongozi au kila mtumishi atasimamiwa na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. Sasa nirudi kwenye swala lako la msingi. Kimsingi tunaposema tunasimamia viongozi, viongozi wanatakiwa wafuate misingi ya maadili ambayo imetajwa au imetamkwa kwenye sheria. Misingi hiyo ndio inawaelekeza wao kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kusimamia viongozi katika swala zima la uadilifu katika utendaji wao wa kazi za kila siku.
Umegusia hapo kuhusiana na maadhimisho, na tuambie ratiba nzima itakuwaje kufikia hadi kilele cha maadhimisho haya?
Nashukuru sana mtangazaji. Leo tarehe 6 kutakuwa na uzinduzi wa wiki ya huduma au kama wanavyosema kuelekea katika kilele cha maadhimisho ambayo yatafanyika kitafikia pale tarehe 10 mwezi huu wa 12, ambayo ndio siku ya maadili kitaifa. Kwa hivyo kuanzia leo tarehe 6 kama tulivyosema, tunawakaribisha wananchi na wadau wengine kupita kuangalia shughuli mbalimbali ambazo tunakuwa tukizifanya au tunazifanya katika utumishi wa umma. Na kama alivyosema mwenzangu, taasisi ni nyingi.
ambao kuna mabanda sio chini ya 15 20 ambayo taasisi mbalimbali simamizi na zile ambazo zina kama tulivyosema ni wadau wetu watakuwa wakionyesha shughuli hiyo. Uzinduzi wa leo utafanywa na Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, na katika kilele cha maadhimisho hayo tarehe 10 kitahudhuriwa au mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma ambaye ni Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu Tanzania. Lakini vile vile kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zikifanyika katika viwanja vya Nyerere. Shughuli hizo ni pamoja na huduma mbalimbali ambazo taasisi hizi huwa zinazitoa, zitakuwa zikielezea shughuli zao, kazi zao wanazozifanya, lakini na huduma nyingine ambazo wananchi watakuwa wanazipata moja kwa moja katika mabanda hayo hapo katika viwanja vya Nyerere.
Naam, tumalize na mkurugenzi John Kabale. Mwisho kabisa, pengine kwa kumalizia, ni kipi ambacho pengine unadhani cha tofauti ambacho Mtanzania anaweza akajiuliza kwamba siku hiyo ya maadhimisho anaweza akakipata kutoka kwenu na pengine kwa namna ya kipekee kabisa kikaweza kumsaidia walau kupata elimu na kujua au kunusa harufu ambayo itakuwa inamjulisha kwa pengine hapa pana rushwa na anatakiwa afanye nini?
Asante sana mtangazaji. Ili kuzungumzia wanatakiwa wananchi wapate nini, niongezee pale alipoishia ndugu yangu Henjewele kwamba kwa sababu moja tumesema ni siku ya maadhimisho ya siku ya maadili, kwa maana wananchi watakuwa wanatarajia sana wapate nini. Sasa tumewasogezea huduma pale Nyerere Square. Sasa ni huduma zipi ambazo ikiwemo hata huduma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia utapata huduma kutoka taasisi hizo simamizi 9, ukiongeza na zingine ambazo si simamizi, lakini kwa mfano tuna RITA, PSSF, tuna TLS, tuna LHRS, tuna NHF na tuna TCRA. Kwa hizi taasisi simamizi nilizitaja, kwa mfano ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kuna hiyo Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, tuna Tume ya Haki za Binaadamu na Utawala Bora, tuna nani ya ukaguzi wa taifa yani NAOT, tuna sheria na katiba, katiba na sheria, wizara ipo pale. Kuna ofisi ya taifa ya ukaguzi nimeshaisema, lakini pia kuna mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma, tuna tume ya utumishi wa umma, lakini pia tuna ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, tuna ofisi hizo. Sasa nimetaja hizo 9 na hizo zingine 7 ambazo si simamizi akizasaidia katika kutoa huduma. Kwa mwananchi atarajie makubwa. Kwanza kwa sababu ofisi hizi zinakutana pamoja kwenye viwanja vya Nyerere Square. Kwa ina maana akienda pale na mabanda yale yako jirani, yote yako pamoja pale. Akizunguka ni dakika chache tu atapata kila kitu anachokihitaji. Badala ya kwenda kutafuta huduma kwenye hizi taasisi kwenye ofisi zao tofauti tofauti, atatumia muda kidogo sana. Aende pale akijue kabisa, lakini anapokuja kupata huduma aanze kujitafakari, kwa sababu tunasema siku ya maadili ni siku ya kutafakari. Je, maadili? Kwa sababu ndugu mtangazaji, toka tumeanza hapo, japo hatukutoa maana ya rushwa ni nini, lakini wajue watu kufikia kwa nini watu wanapokea au kuomba rushwa ni kwa sababu ya kukosa maadili. Kwa tunapofika hii siku kila mwaka tujitafakari sisi wa Tanzania. Je, mimi mwenyewe, kwa sababu tunasema maadili ni kwamba kile kitu tunataka kitu kitoke ndani. Tuna tofauti na uadilifu. Uadilifu ni ile kwamba ufuate sheria, kanuni, lakini maadili tunataka mwananchi mwenyewe aanze kuitafakari, je, ninavyoenda kutoa au kupokea huduma nikoje? Hata wewe mtangazaji hapo uanze, japo tuwashukuru Azam kwa nafasi hii waliotupa, ni moja ya watu tunatoa huduma hapa tunapotoa elimu, lakini tuanze kujitafakari kuanzia waandishi wa habari, tunapata msaada mkubwa sana kwamba watu waanze kutafakari tukiwa na maadili ambayo tunasema ni matendo mema, yani bila kusukumwa na mtu na sheria yoyote, hapo tunasema tutapunguza rushwa kwa kiasi kikubwa sana. Hilo nataka mtangazaji, taarifa hii ifike kwa umma wa Tanzania kwanza kwamba hiki ni chanzo kikubwa kukosa maadili. Ndio maana watu wanajificha na kula rushwa, miradi haikamiliki kwa wakati, fedha nyingi, serikali inatoa fedha nyingi kuelekeza kwenye miradi ya maendeleo, lakini hiyo miradi haiwezi kufikiwa kama kutakuwa na watu ambao hawana maadili. Maana yake Watajihusisha kwenye vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kwa hizi mambo ambayo tumeyataja katika kauli mbiu yetu. Kwa hiyo tutatoa huduma hizo katika misingi hiyo.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, shukrani sana Bwana Kabale. Naona muda unakimbia kweli kweli. Niwatakie kila la heri kwenye maadhimisho ya hiyo siku tarehe 9 ambayo amezungumza hapa kwamba yatafanyika pale Nyerere Square, na kutakuwa kuna fursa mbalimbali, mbali na kupata elimu kuhusiana na masuala ya rushwa, kutakuwa kuna huduma mbalimbali kutoka RITA, NHIF na taasisi zingine mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia kusovia baadhi ya changamoto. Nilikuwa naye Bwana John Kabale ambaye yeye ni mkurugenzi msaidizi wa TAKUKURU, lakini pia pamoja na Bwana Maina Henjewele ambaye yeye ni afisa maadili mkuu kutoka ofisi ya Rais maadili na viongozi wa umma. Niliungana nao kutoka kule Dodoma. Tunahitimisha hivyo Shajara kwa hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Hilda Foya. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa ni hoja mezani. Usiondoke.